Saseni, mko aje? Karibuni sana kwa YouTube channel yangu. Tafadhali subscribe, comment, like na turn on the notification bell. So guys, kuna kitu naambianga watu huku, naonanga mimi nimepata watu wengi wakinicomplainia that vile nilikuja huku nilipewa kikombe yangu, sahani yangu na kijiko yangu. Like vile nilikuja huku hawa watu ni kama walinitega. Some of us tunadhaningi eti juu mtu amekupea kijiko yako, sahani yako, kikombe yako, eti wanakuchukia. Cause nimecomplainiwa na watu wengi hivyo. Eti wao walinipea, hawataki nitumie zao, eti sijui walinipea sahani yenye si mzuri, walinipea kijiko yenye si mzuri, kikombe si mzuri, all that. Niko hapa kuwachanua. If unafanya kazi kwa hizi nyumba za Wayahudi, hii unafanya kazi kwa hizi nyumba za Wayahudi, hata kama ni wazuri aje, hata kama mnaishi aje na wao, ebu jifunze, normalize kutumia kikombe yako, kijiko yako na sahani yako na choo yako. Jifunze tu kutumia hizo vitu kando na wao. Wakati mwingine unaweza enda kwa nyumba iko na watu wako na magonjwa. Na wewe ukipewa sahani pale kando na kijiko, we utadhani eti umepewa juu hawakupendi, lakini wamekupea juu hawataki uambukizwe zile magonjwa. Hawataki u struggle the way wao wana struggle na hizo magonjwa zao. Wengine watakupea vyombo zako kando juu ya ile uracist, cause wengine yes wako na uracist mwingi sana, but wengine watakupea kukuprotect. Na mimi naambianga mtu hata kama haujapewa, hebu jifunze kutumia vitu zako. Umefika kwa hiyo nyumba, hawajakupea vyombo zako. Hebu angalia ile vyombo, ile sahani ama kijiko ama kikombe yenye hawatumiangi sana. Ile yenye hawatumiangi sana, iangalie, uioshe vizuri, uiweke ikuange yako. Usingoje upewe, we jipe ikue yako. Tumia vitu zako kando. Kama ni hizi choo, watu wako na mambo mingi sana. Kwanza unapata mtu aligojeka ma infection. Niko na dem alikuwa amegojeka tuma. Inaitangwa tuma, amefura, sehemu zake za siri zimefura sana. Yeah, amegojeka tuma. Unapata umegojeka ma infection, unapata umegojeka mavitu hazieleweki sehemu zako za siri. Kutumia tu choo zao. Ama choo inatumika na kila mtu kwa mboma na haujui mtu ako na magonjwa gani. So jifunzeni kutumia choo zenu. Si eti ukiambiwa utumie choo yako eti umechukiwa ama nini, hapana. Hata usipoambiwa, hata wakikupea freedom aje, hebu jifunze kutumianga ile choo yako yenye unajua iko kwa room yako, hata kama inafanana aje, but unajua ni wewe utaiosha vizuri, unajua ni wewe utaitumia peke yako na unajua unaitumia aje. Si ile choo unaenda imefanywa uchafu uchafu, maji ikikurukia hivi ushangojeka ma infection, haujui zimetoka wapi, kumbe ni kushare choo. Jifunze tu kutumia choo yako peke yako. Sahani jifunze kutumia yako. Like jieke kutumia vitu zako kwa hiyo nyumba. Jieke kutumia vitu zako. Na ukifika nyumba uone umepewa, usijaribu kudhani like umechukiwa, no. We jua tu ni for your own good. Wengine watakupea vitu eti juu maybe hawajakupenda ama maybe wanaogopa kushare vitu na wewe, but hebu furahia kama umepewa hizo vitu. Yes, furahia, ishi kivyako. Ishi kivyako. Si ndio? Hii usitafutwe ile kupendwa deep. Watu wengine wanaonanga eti nafaa kutumia vitu zao ati ndio nijue wananipenda. No, usitafute kupendwa. Tumia vyombo zako kando. Na hata kama hujapewa usionyeshe unatumia kando, but jiwekee hii ni yangu, hii ni yangu, nitakuwa natumia hii. Kama kuna chupa za maji, unaweza pata wewe umepewa chupa yako ama hujapewa. But usipopewa, tumia ile kitu yenye itumikangi sana. Chukua, osha. Wacha hiyo ikuwe yako ya kutumianga. Ukuwe na vitu zako. Hii kuavoid mambo mingi mingi. Maanake utasikia mtu ametoka huku, amerudi Kenya, ameanza kungojeka magonjwa hazina mwelekeo, umengojeka hii. Kumbe tu ulizitoa kwa ile nyumba unafanya, umetoka kufanya kazi. Ulienda kwa nyumba ya watu wakakupea magonjwa zingine hazieleweki. So jifunze tu kutumia vitu zako, ndo at least ukuwe sure, like to secure your health. Ukuwe sure mimi sina magonjwa, na if utapata ugonjwa utajua imekuja aje. Na si kushare vitu, mwisho usikie mzee wa mboma alikuwa na kiugonjwa fulani, ulienda hapo ukashare vitu zao, kile kiugonjwa kimekuingia. Ama mama alikuwa na kiugonjwa fulani, kile kiugonjwa kimekuingia. Hapana.
Jifunze tu kutumia zako, jifunze tu kuishi, kuacha kushare, usishare vitu sana. Na pia kama unafanya kazi na mtu mwingine, uko na workmate, pia yeye usishare vitu na yeye. Kuna wale ma workmate wanapenda hata mshare vitu kama nail cutters hivyo. Usikubali kushare. Tumia zako, hatumia zako na heshima idumu, si ndio? Hii na kila mtu akuwe safe kivyake. Thank you for watching.